Thomas aliona ule msalaba wa katikati Yesu Kristo hayupo, bali wale wanyang'anyi wawili aliosulubiwa nao Yesu Kristo walikuwa bado wananing'inia, tayari wameshakufa. Haiwezekani. Master wangu wamempeleka wapi? Kuangalia chini pale karibu na magwanda, aliona ile misumari iliyotumika wakati wanamuamba msalabani.
What did they do to you?
Wamempeleka wapi?
What did they do?
Wamefanya kitu gani?
What did they do to you?
Kitu gani wamefanya kwako bwana wangu? Kitu gani? Kitu gani wamefanya kwako? Wengine walioshiriki katika picha hii takatifu kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia.
Come on!
Wafuasi wote 11. Aliona kwamba watu wamebeba maiti. Haikuwa maiti ya mtu mwingine, ilikuwa ni maiti ya Yesu Kristo, wakipeleka kwenda kuizika. Kumbuka baada ya Yesu Kristo kuwa amekufa, alitokea bwana mmoja alikuwa anaitwa Joseph. Akaenda kumuomba moja kwa moja Pilato kwamba mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo auchukue na kwenda kuhifadhi katika kaburi lake.
Move! We must be gone by night.
Walinzi walikuwepo siku hiyo wanakwenda kuzika. Walikuwa ni walinzi wa Kiyahudi
What is it? What's going
ambao hawakuamini Yesu Kristo.
Thomas.
Alifika akakuta wamebeba mwili. Mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi bwana wangu?
John, he is at last.
Ameshakufa.
I don't know.
John mfuasi wake na alikuwepo. Karibu kuangalia, Yesu Kristo alikuwa tayari ameaga dunia.
What have they done to you? What have we done to you?
Amefanya kitu gani? Wamefanya kitu gani kwako? Ningekuwapo.